Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mara tu baada ya kuhitimika kwa swala ya Ijumaa ambayo leo ni Ijumaa ya pili ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia ikiwa leo ni kumi la pili siku ya kwanza, Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa amemaliza kutufanyia dua waumini wote ambao tumefika hapa, lakini ndani ya msikiti yuko muumini huyu ambaye kidogo ana ulemavu wa mwili, si mapenzi yake, Mungu ndo amesababisha iwe hivi, lakini kwa sababu Sheikh Sharif yuko hapa na ameikuta hii hali ni mwache kidogo Sheikh Sharif naye kidogo ana machache kuzungumza, lakini pia yawezekana Dr. Sheikh Sharif Firdaus akafanya naye interview. Dr., naona umeguswa na hili, labda nianzie kwako kwanza.
Naam, salamu alaykum wa barakatuh. Nimemaliza pale kusalimiana na watu, akaniambia Sheikh, kuna mtu anakuita hawezi kufika hapo. Naambia yuko na ulemavu. Unaitwa nani vile?
Naitwa Salum.
Mashaallah. Salumu, mimi nimefika. Una shida gani sasa?
Mimi shida yangu kupata wheelchair mpya.
Ile wheelchair ya kutembelea ambayo inauza shilingi ngapi?
Ndio. Takriban 450,000.
450,000. Basi inshallah jamani, ukipata hiyo bimana unaweza kutembea vizuri na kusave katika safari zako. Basi ni hilo tu.
Na vile vile kwenye pesa ya mtaji, pesa ya mtaji wa biashara ili niweze kujikimu, niache mambo ya kuomba, kwa sababu sio ulemavu sio lazima uwe muomba omba.
Toa sauti kidogo sikike.
Unaweza kufanya biashara ukajiingizia kipato.
Inshallah Allah atakufanyia sahali inshallah. Nadhani Sheikh mwingine yupo hapa, utaongea naye zaidi inshallah, tutafanya jambo inshallah. Mimi tayari hiyo niliyokupa kidogo utafanya futari leo, sawa? Sawa shekhe wangu. Na inshallah Allah subhanahu wa ta'ala akijalia kila la kheri, namba zako za simu shekhe mwingine atachukua ili pia na Firdaus TV wanaliona. Mimi na matumaini wapo vipenzi wa Allah, lakini na nusu ni kiasi kidogo sana wallahi. Tutakununulia baiskeli nzuri ya kutembelea na tutaipata na utaweza kukabidhiwa. Mpo wapi wapenda kheri? Mpo wapi vipenzi wa Allah ambaye atakuwa tayari kuliwezesha ile inshallah? Nambari za simu ni hizo, tulete, tutakutafuta. Hata ndani ya Ramadhani, huu ndio mwezi tuko tayari 10 la maghfira la kusamehewa. Toa kiti baiskeli ya kutembelea, ambia Rabbi nisamehe makosa yangu, Rabbi nifanyie sala niweze kupandishwa cheo, Rabbi niweze kupata mtoto. Tolea mzazi wako, ni sadaqatun jari. Ashemwingia, chukua hiyo. Hii kumnunulia huyu mlemavu baiskeli ni sadaqatun jariya. Kwa hiyo inshallah tumfanyie hivyo khidma ya baiskeli, lakini na ni kitu kichache sana. Kwa hiyo nimekusikia kilio chako na namba zako za simu Sheikh Mingia atachukua, na inshallah kama ni mara ya kwanza kuonana ni ushai kuniona? Inshallah Sheikh Mingia ndio maswali yako. Basi nadhani mimi nikuache inshallah. Allahumma ij'al salam, Allahumma ij'al salam, Allahumma ij'al salam, Allahumma ij'al khair inshallah.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nadhani tumemuona ndugu yetu hapa mwenye ulemavu wa kuto kutembea, lakini mwenyewe kwa kauli yake kwamba ulemavu si kushindwa na ulemavu si tu kufanya shughuli yoyote. Ulemavu unaweza kuwa mlemavu lakini ukafanya shughuli, lakini pia kupata ulemavu sio kwamba uwe ombaomba. Kwa kauli yake mpenda kheri, vipi tushindwe kumsaidia huyu? Sharif amejitolea kumsaidia wheelchair, baiskeli ile ya tairi ambayo ndio itakuwa kama miguu yake ya kumwezesha kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Wewe mpenda kheri, wewe ambao ungependa ufanye biashara na Mwenyezi Mungu, vipi ushindwe kulibeba hili? Kama huyu mmoja ameamua kumtafutia baiskeli ama kumnunulia baiskeli, wewe vipi ushindwe kumtafutia walau msingi wa biashara? Ili kimfikie huyu, wasiliana na Firdaus Dua Center kwa nambari za simu hizo ambazo ziko hapo 0689 360 148, namba ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri yeye mwenyewe, alafu mwambie hii sadaka yangu kwa ajili ya yule mlemavu ambaye ulifanya naye interview siku ile katika msikiti wa Maboksi pale Mtoni Mtongani. Insha Allah itamfikia moja kwa moja. Tuombeane uzima.
Inshallah.
Hii ni kwa uchache tu ambao nimekuletea kutokea msikiti huu wa Maboksi. Endelea kufuatilia Firdaus TV. Hiyo sio hali yako, hakika umekwamishwa, lakini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma ya kamera yuko director, yuko editor Awadhi, msimamizi wa haya ni director Vasha. Kutokea hapa msikiti wa Maboksi, Mtoni Mtongani, jijini Dar es Salaam. Mimi ni Alhabib Mungie nikikutakia tu uangalizi ulio mwema. Wabillahi taufiki. Ma salam.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.